Moyo wangu, mwanamke wangu wa ndotoni, toka utotoni tulipangiwa.
Mara ngapi nimeshakwambia swala la wewe kuachana na Kennedy, lakini bado huhitaji kusikia, au lugha yangu ya Kiswahili huielewi.
Hivi Kajafari, unaweza kuniambia kwa nini hutaki mimi niwe na mahusiano na Kennedy?
Ah, hujui kwa nini? Ina maana unataka kujua kwa nini nahitaji uachane na Kennedy, si ndio?
Kajafari, mimi nilishajua kwa nini hutaki mimi niwe na mahusiano na Kennedy. Kwa sababu wewe unamtaka Kiza. Kaka Jafari, Kiza hakutaki na hakupendi. Kwa nini una force?
Sandra, chunga kauli yako. Jielewe na ujue unaongea na nani. Nisikilize kwa makini. Mimi na Kiza tuna mahusiano muda mrefu, sio sasa. Na ninachokihitaji nimeshakwambia mara moja, mara mbili, mara kibao sana. Uachane na Kennedy. Kama ukishindwa kunielewa ninachokwambia, na kama hukusikia kwa umakini na ukatuliza kichwa chako vizuri, taarifa zote, vitu vyote nitamfikishia baba. Nitamwambia kila kitu ambacho kinachoendelea baina yako wewe na Kennedy. Wewe na Kennedy hamuendani, kwa nini unalazimisha?
Kajafari, wewe na Kiza ndo hamuendani. Mimi na Kennedy tunaendana. Sasa hizo taarifa mpelekee baba. Na nakwambia hivi, mimi na Kennedy hatuachani. Kwa nini unataka kuniingilia kwenye mahusiano yangu Kajafari? Unanikosea bwana. Ah!
Sandra, Sandra.
Mai wero chaguo langu, kipenzi changu cha moyo, wewe ndo wangu wa maisha, usinipe mfupa kibogoyo. Nimeshazama pendoni, wewe ndo wangu wa ubani, nipe penzi mayani, I love you. Watasema mchana usiku watalala, na ni vile hawajui wewe ndo unanipagara. Nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu. Mai wangu tabaki pale pale, wewe ndo lazizi wa moyo wangu, mwanamke wangu wa ndotoni, toka utotoni tulipangiwa. My lover, wewe ndo chaguo langu, my lover, chaguo langu la moyo, nitakupenda daima. Mai wewe ndo chaguo langu, kipenzi changu cha moyo, wewe ndo wangu wa maisha, usinipe mfupa kibogoyo. Nimeshazama pendoni, wewe ndo wangu wa ubani, nipe penzi mayani, I love you. Watasema mchana usiku watalala, na ni vile hawajui wewe ndo unanipagara. Nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu. Mai wangu tabaki pale pale, wewe ndo lazizi wa moyo wangu, mwanamke wangu wa ndotoni, toka utotoni tulipangiwa. My lover, wewe ndo chaguo langu, my lover, Chaguo langu la moyo, nitakupenda daima. Mai wewe chaguo langu, kipenzi changu cha moyo. Wewe ndo wangu wa maisha, usinipe mfupa kibogoyo. Nimeshazama pendoni, wewe ndo wangu wa ubani. Nipe penzi mayani, I love you. Watasema mchana usiku watalala, na ni vile hawajui wewe ndo unanipagara. Nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu. Mai wangu tabaki pale pale, wewe ndo lazizi wa moyo wangu, mwanamke wangu wa ndotoni, toka utotoni tulipangiwa. My lover, wewe ndo chaguo langu, my lover, chaguo langu la moyo, nitakupenda daima. Mai wewe ndo chaguo langu, kipenzi changu cha moyo. Wewe ndo wangu wa maisha, usinipe mfupa kibogoyo. Nimeshazama pendoni, wewe ndo wangu wa ubani. Nipe penzi mayani, I love you. Watasema mchana usiku watalala, na ni vile hawajui wewe ndo unanipagara. Nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu. Mai wangu tabaki pale pale, wewe ndo lazizi wa moyo wangu, mwanamke wangu wa ndotoni, toka utotoni tulipangiwa. My lover, wewe ndo chaguo langu, my lover, chaguo langu la moyo, nitakupenda daima.
Mama. Sawa.
Kweli.
Wewe.
Karibu ya kukaa
Naona natuandalia nani?
mchana huu.
Au sio?
Mbona hujaenda shamba? Mimi nikajua sasa utakuwa shamba.
Sijaamka vizuri.
Una tatizo gani?
Kama zile ndoto mpaka sasa bado zinanisumbua. Kwa sababu yule Ashura ambaye alinijia kwenye ndoto, tena leo sijalala kabisa yani. Yaani mpaka sielewi tatizo ni nini mama.
Unajua mimi nashindwa kuelewa. Tatizo ni nini? Kila siku njozi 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 njozi.
Mwanangu, mimi naona hili tatizo linatoka kwa kina Sandra. Unajua haya mambo tangu ugombane na kaka yake Sandra ndio yameanza kutokea mambo ya njozi njozi ya wewe kukosa amani, kupata usingizi. Kabla ya ugomvi wenu huko nyuma hayakuwepo haya.
Mimi mwenyewe mama mimi sielewi. Yaani sijui nifanye nini sasa. Yaani sielewi kabisa cha kufanya. Kwa mama tatizo anaweza kuwa Sandra.
Hapana. Tatizo sio Sandra. Tatizo ni ndugu wa Sandra. Inawezekana hawakupendi na wao ndio wakawa wanafanya haya ambayo wewe yanakutokea. Mimi ninachokushauri ili uwe na amani na uishi vizuri, uepukane na haya yote ambayo yanakutokea, uachane na Sandra.
Nasemaje mama?
Huo ndio ukweli mwanangu.
Mama, sasa unawezaje kuachana na Sandra lakini mama unajua Sandra ndo moyo wangu mimi.
Haya, mimi ushauri wangu ndio huo. Kama hutaki kuachana na Sandra, basi fanya kile ambacho wewe unaona kitakufaa. Ila mimi ushauri wangu ndio huo, utajua wewe utakachokifanya.
Mimi Sandra kumwacha siwezi. Wewe unawezaje kumwacha Sandra? Siwezi.
Mariam, binafsi nahitaji uende ukamwambie Sandra, ukamshaurisha unavyoweza, ili mradi aachane na Kennedy.
Kaka Jafari, kwa akili ya Sandra ilivyokuwa, yaani Sandra kwa Kennedy yani ndo kaoza kaoza mazima, yaani anapenda sijui nifanyeje. Sasa sijui kama dada yako anaweza kanielewa mimi kwenda kumwambia bwana Sandra, mimi naomba uachane na Kennedy 1 2 3, sijui kama anaweza kanielewa kwa hilo jambo.
Lakini wewe ni rafiki yake mkubwa sana na Sandra, mnashauriana mambo mengi sana.
Naelewa hicho.
Jaribu kukaa naye chini, mwambie kile ambacho kinachohitajika kumwambia. Alafu hivi ukimwangalia dada yangu Sandra na Kennedy, kweli wanaendana kuwa pamoja? Wanastahili kuwa pamoja?
Yaani dada yako ndo haangalii cha kuendana, yeye ndo kashapenda kashaoza. Hata hivyo mimi ndo unavyoniambia niende kumwambia yeye, kula akilini mwake anajua nini, wewe ndo unataka kuwa chanzo yeye achana na Kennedy ili wewe uweze kumpata Kiza.
Hata kama Mariamu, wala hilo sio tatizo. Na kuhusu mimi kuwa na Kiza, yeye haimuhusu chochote. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hata kama sio kwa mara moja, jaribu leo, jaribu kesho, jaribu kesho kutwa, jaribu mtondogoo, hata mwezi. Kikubwa jitahidi sana kumshawishi yeye achane naye. Kuhusu mimi swala la kuwa na Kiza kimahusiano haihusiani na hilo kabisa.
Haya, mimi nitajaribu kadri na uwezo wangu, nitajaribu kumwambia kwa sababu najua sana ni rafiki yangu, nalijua. Mimi niko hapa tu kuangalia tu mapenzi yao, kuangalia tu mapenzi ya watu basi. Yaani niko hapa mimi kusherekea. Mimi siko hapa kwa kutenganisha mapenzi ya watu, huko mimi sipo.
Sawa, mimi nashukuru kwa hilo. Nadhani tutawasiliana kuhusiana na hilo swala.
Haya, basi sio tabu.
Mume wangu, leta kahawa hii shite shite na kibaridi. Si unajua?
Ii, Mama Anita wana.
Karibu.
Mama kilichi wangu, kawawa yako kwa kweli huwa ni tamu sana. Na ndio maana jioni mimi nakikuja.
Mm.
Nikikuta hapa hamna mkeka, nakasirika kwa sababu hapa kwanza kuna maupepo mazuri mno.
Mm. Unajua, sinajua mimi mke wako mambo yangu unavyojua kuyafanya eh?
Ah, kwa kweli.
Kahawa naweka viungo vile, wewe mwenyewe ukinywa unajisikia eh?
Kwa kweli.
Mm.
Mwa.
Mm. Bwana kupenda mume wangu.
Waswahili bwana.
Mhm.
Eti na maupepo na wenyewe wakayapa jina. Utasikia upepo mwanana.
Shaanza. Mume wangu,
Upepo na wenyewe.
mume wangu, kesho asubuhi kabla hatujaelekea kazini, pite kwanza kwa yule mganga tukachukue dawa.
Na una kumbukumbu nzuri.
Mm.
Ila sasa mimi wasiwasi wangu na wewe.
Mm.
Wewe unapenda sana usingizi.
Mm.
Sijui ulikulaga ile pono.
Shaanza.
Mtu ukianguka tu tayari umelala. Kuja ukaamke sasa. Mimi nitafanya kitu kimoja. Kama unataka twende kwa mtaalamu yule asubuhi. Wanasema afulajili. Wakifanya sala, mimi na mguu na wewe ili nawahi kazini.
Odi.
Karibu.
Karibu mama.
Shikamoo baba.
Mahalawa.
Shikamoo.
Baba, karibu kaa.
Asante.
Karibu sana.
Karibu makawawa mama.
Asante mama.
Chukua basi hata andazi moja tu mwanangu eh?
Asante.
Mama, ninakufahamu eti.
Jamani. Mume wangu, ulimuona wapi?
Ah, basi basi mama. Karibu sasa mama, umwe makawawa na kitumbula.
Samahani mama, nimemkuta Chris.
Chris alikuwepo muda sio mrefu, nadhani katoka.
Sawa mama. Kwanza nitangulize samahani.
Ndio samahani.
Mimi naitwa Mariam mama. Ni rafiki yake na Sandra yule binamu yake na Chris.
So unaona sasa? Nimekumbuka.
Mama, nilikuwa nakuja hapa. Nilikuwa naomba mama. Mimi kama mzazi wangu.
Sawa.
Mimi nampenda sana Chris mama. Na nimejaribu kuongea naye lakini kila nikimwambia alikuwa ananitolea nje. Anakuwa ni mkali pindi ninamwambia. Ndio maana nimeamua kuja mbele yenu wazazi wangu. Muongee na mwanenu basi mwambie kuwa mimi nampenda sana. Najua itakuwa ni ngumu kunielewa kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na nimeamua kuja mbele yenu kusema hichi kitu. Pia kimaadili ya Afrika ni ngumu sana kwa mwanamke kuja kuongea na mume wake. Lakini ni upendo wangu tu mtoto wenu ndio ulisababisha mimi nije kuambia hichi kitu. Naombeni mnisamehe sana.
Hamna tabu mama, hamna tabu. Karibu tu mwanangu. Mama, bebo nampenda Kilishi.
Ndiyo baba, nampenda.
Nimesikia mume wangu anakuambia anampenda sana Chris.
Sasa mama, tutakosea sana mama, mimi na mama yako hapa, kama tutakupa jibu sasa hivi, sawa? Kwa sababu Girishi haipo, imetoka. Sasa sisi tutakaa na Kilishi, sawa? Wanasema mchumbe hawawi angu. Tukikaa na Kilishi, wewe umefanya vizuri kutuletea ujumbe, si ndio? Tukikaa na Kilishi tunamuuliza pipi, unampenda Mari? Umesema unaitwa Mariamu.
Ndiyo.
Unampenda Mari? Akituambia anakupendana, hii mama, basi sisi tutafanya sasa ile mambo ya kama sisi sasa baba na kama mama, sawa? Kumwambia sasa sisi tumemuona Mari na huyu ndio mwika wetu kwa kweli nkoi. Sawa mwanangu, eh?
Sawa, kwaherini.
Wasalimie na ndugu zako, si ndio? Aya mama, asante.
Karibu tena.
Ujumbe umefika mama yangu.
Karibu sana. Nisikilize. Kashaondoka yule. Yule binti mimi namfahamu. Ni rafiki yake na Sandra. Kuna siku moja nilimkuta huko nyuma kasimama na Chris anaongea.
Mbona sasa mimi niliposema na nimekafananisha wewe ulikataa.
Sasa wewe hujawahi kumuona mume wangu, ndo nilimuona.
Lakini mimi nikwambie haya mawivu yako hadi kwa watoto ambao ni kama wachukuu wangu. Mawivu yataisha lini mama Sandra? Mama unaona sasa nimemuita Sandra kwa sababu namtaja.
Sasa mume wangu nisikuonee hivyo, katoe mume wangu nakupenda.
Mama Anita.
Sasa nisikilize. Yaani watoto wa sasa hivi mume wangu hawana hata aibu. Hivi kabisa unakuja mbele ya wazazi unakuja kusema kwamba mimi nampenda Chris au nampenda mtoto wenu. Sisi zamani hata tukufunzwa hivyo.
Unasubutu kabisa kuongea mbele ya wazazi kwamba mimi nimekuja nampenda mtoto wenu, ananikataa. Sasa hivi nyakati za sasa hivi muda umekwisha.
Unajua mimi siku hizi hata sina la kusema kwa sababu hawa wamekuwa wanajiita mara dijitali, eti sisi tunaitwa analog. Eti ukisema chochote wewe umekuwa analog, wao ni dijitali. Kwa hiyo mambo yamekwenda kisasa. Hivi wewe mama, acha yale mawakati yako ambayo mlikuwa mnaweka kwenye redio linani mpaka uponyeze mpaka mtoto arukeruke juu ndio redio iponyee ipige mziki. Sasa hivi mambo yote wanafanya tu hivi, mambo rahisi rahisi.
Yaani
Kwa hiyo acha kukumbusha mambo yaliyopita, yalikuwa na shida na yenyewe.
kwa sababu sisi zamani hata kuta wanaume wamekaa pale upiti.
Kwani sasa hivi kumebadilika nini? Wanawake si ni wale wale mliokuwepo wakati ule, na sasa hivi kwanza ndio mnaonyesha tabia mbaya.
Sio hivyo.
Endelea kumtomasa tomasa, si unaona la kuchezea dada wa watu. Endelea. Wewe mpumbavu wewe. Sandra. Nilishakwambiaje kuhusu mjinga? Kwani hutaki kunielewa? Mimi nikufanya nini wewe? Nishakwambia achana na Kennedy. Kwa nini unaniforce wewe? Nakuja kufanyia kitu ambacho hutoniamini. Umeelewa wewe? Ainuka. Inuka hapa, inuka. Unisikie? Yaani wewe kila siku nakwambia kitu kimoja wewe. Eti. Pumbavu wewe.
Oi, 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 oi. Kwani hivi kitunguu maji hivi hapa mmeona hapa kitu gani mmekiona?
Kaka, mimi nakwambiaje? Mwanaume mwenye akili timamu siku zote hawezi akapokonywa demu mbele ya mwanamume mwenzake.
Hapo hapo anamnyang'anya huyo. Anajua ni shemeji yake.
Si ndio hapo? Yaani sisi jamani kiukweli kwa sababu
Ameloa na mvua.
kitunguu maji na tafadhali tuheshimu.
Ameloa.
Wewe bogazi, watu wa bogazi.
Parachichi.
Kwa
Ah, Kennedy. Ah, hapo alio nimeanza kupata picha. Hapo nimeanza kupata picha. Ndio mimi nilikuwa najiuliza. Mimi nilikuwa nashangaa. Wewe mtu mtongoze. Wanawake wa siku hizi walivyokuwa maji mara moja. Mtu unaenda hadi wiki na mawiki, siku na masiku anakukatalia kweli. Sasa mimi hapa nilikuwa nina wazo Jafari. Sisi hapa saizi tumeshagundua tatizo, hapa ni kuweka tiba swala liweze kuwezekana. Wazo langu mimi, wewe kakae na mama Maza. Kaa na mama bi mkubwa, mwelekeze mama. Hapa kilichokaendelea kwa Kiza huyu, kwa nani huyu dada yetu huyu, kuna hiki na hiki na hiki, mpangilie, mweleze. Mama ataanza kumchalua yule na mahusiano yao yataanza kuharibika na kufa.
Wewe unapata nafasi.
Omari, usichokijua ni sana usiku wa giza.
Jafari.
Ushauri wako ni mzuri sana Omari. Labda nikwambie ukweli. Swala hili ukilipeleka kwa mama atalikumbatia. Unajua mama anampenda sana sana. Yaani swala hili bora nilipeleke kwa baba. Baba ana msimamo, kwa sababu hata jana mimi Sandra nimemkuta na Kennedy. Nikamchukua mbite mbite. Oye hae. Nilipofika pale baba akaanza kumzingua. Lakini mama akawa anaonyesha kumtetea. Baba akaonyeshwa sana kukerwa kile kitendo. Na akawa anamkaripia sana. Lakini mama akaonyesha kuwa anamtetea. Kwa hiyo nadhani nikilipeleka kwa mama nitakuwa nimelipeleka sehemu ambako linalelewa. Ila nikilipeleka kwa baba litakuwa jambo zuri sana.
Mimi nadhani saa hizi kazi itakuwa nyepesi sana kwa sababu tumeshajua kinachokaendelea. Kinachokatakiwa kwamba mwelekeze baba. Sasa akianza kupambana kulifuatilia hili, na sisi wenyewe tunaanza kulifuatilia. Wewe hapa sasa hizi inabidi sisi tuunde kamati Majungu Entertainment.
Majungweti.
Hello.
Bwana Omari, wewe acha tu.
Wewe usijali Jafari, mimi kama shoga yako nipo, hamna kinachokaribika. Mimi si shoga yako?
Eh?
Mimi shoga yako nipo.
Acha mambo yako bwana. Wewe rafiki yangu. Rafiki yangu.
Rafiki.
Eh.
Mimi si rafiki yako nipo.
Ndio.
Kwa hiyo hamna chochote kitachokharibika. Mimi cha kukueleza, yaani hapa sasa hizi kinachokatakiwa, gombania nafasi. Ili tumeshalijua liko mezani. Kwa hiyo hapa sasa mtu akimwaga ugali, wewe unachukua mboga unapika teke inakwenda juu, kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Puliza ili upoe na kuna kupuliza ili uwake.
Sawa, mimi nakuelewa ndugu yangu.
Oh, mimi nilikuwa nashangaa nawezaje kukukataa yule? Twende kwanza ndani tukuuga, kuna ugali ulibaki tukale.
Kuna kipolo.
Wewe ukikaa hivyo utakonda kula, sio kwa sababu maswala yanatokea ushindwe kula. Oh, mwenzako Kiza yule anaufinya msosi vizuri tu, ana mambo hayo. Wewe kaza kaza. Twende.
Kiukweli nimepungua sasa hivi, namuwaza sana.
Kula. Kuna mtoto fulani anaitwa Isalito.
Wazazi wangu mimi nimewekeni hapa pamoja na Anita kwa ajili ya jambo moja tu. Ni kwamba nimekaa, nimefikiria na nimeona huu ni muda sahihi wa mimi kuoa.
Shala.
Jambo jema.
Huyu Mungu ni mkubwa sana. Sasa sema tu sisi chaelewa. Unamuoa nani?
Au unaamua Mariamu binti aliyekuja siku zile?
Hapana mama. Kiukweli kama tulivyozungumza na mzee, mimi baba, mimi nimekubaliana na wewe. Ni kwamba nimekaa, nimechunguza na nimeona na kila sababu za kumuoa Sandra. Kwa sababu tukiachana na makuzi ya mimi na Sandra, kufahamiana toka tungaliki wadogo, lakini pia Sandra ni mwanamke ambaye anatujua kama familia, kwa hiyo anaweza kanilinda pia. So kiukweli nimekubali na niko tayari kumuoa Sandra mama.
Chris,
Naam.
Chris mwanangu,
Ndio mama.
kwa upande wangu mimi kama mama sijalizia kabisa kumuoa Sandra. Alafu kumbuka Sandra ni dada yako. Sandra ni mtoto wa shangazi yako. Nyie ni kaka na dada. Inakuja leo naenda kumuoa Sandra. Mimi sijaafiki kabisa.
Mama Kilishi, hivi unajua mimi sikuelewi wewe. Yaani unakuwa kama nkatu, yeye ni mtutu lenye makuu ya namna hii. Kwetu tunaliita nkekereka. Kwenye mbele hueleweki, kwenye nyuma hueleweki. Hivi hili jambo tumeliongelea hapa kama familia. Na tukakubaliana kwamba huyu akamuoe Sandra mtoto wa shangazi yake. Sasa tunabadilika. Eti mwanangu, si tuliongea hapa?
Mama, mimi naona tu ungemwacha kaka Chris aoane na dada Sandra, kwa sababu hata mimi mwenyewe namkubali sana Sandra.
Alafu isitoshe nimeshamzoea. Kwa hiyo hata leo hata kesho akija nyumbani hapa sitopata naye shida kwa sababu nishamzoea tayari.
Na kitu kingine mama, yani licha ya kwamba mi na Sandra kwamba tumekuwa pamoja, lakini pia mi nilikuwa na hisia na Sandra. Ndio kabisa, nilikuwa nashindwa tu naliwakilishaje hilo kwenu. Lakini kwa kuwa mzee aliniwakilishia mimi kwamba anamchagua Sandra kuja kuwa mke wangu, nikapata nguvu. Mi nampenda Sandra mama. Na unatakiwa ujue kwamba mimi siwezi kumwoa Mariamu. Yaani Mariamu mimi sina hisia naye kabisa.
Mama, mimi mwenyewe ni mbona nimekubali. Bora tu waache wakae pamoja mama.
Sema mwanangu, Anita, Ani, yeah. Sema mwanangu, hivi wewe ni mtu wa aina gani mama Kilishi? Wa mtoto wenyewe wanakuambia.
Baba Chris mume wangu. Kumbuka wewe ni dada yako. Eh? Tena mmezaliwa tumbo moja. Afu leo hii kisa kamuoe Sandra.
Kwa hiyo hutaki hizi ng'ombe ziende kwa dadangu? Eh? Nakuuliza, hutaki ng'ombe hizi ziende kwa dadangu? Hivi wewe una tabia gani lakini hakili gani hiyo? Sasa nakwambia sisi ni familia, tulikaa hapa hapa tukafanya maamuzi. Mimi kama baba nasema haya mambo yameisha. Si sawa? Si ndio? Eh. Mama, usiturudishe kwenye nyuma tulikotoka.
Ulisema baadaye una mazungumzo na mimi. Sasa hivi muda tuko peke yetu, mko kimya. Tumepata muda wa kuongea. Ongea.
Ni kweli baba. Nadhani unajua juzi kuna kikao tulikaa kuhusiana na tatizo la dada Sandra. Sasa mimi kiukweli kuna kitu moyoni mwangu kimenikaa, kinaniumiza sana. Na hili jambo nikaona lazima nimfikishie baba. Kwenye kile kikao Sandra alikuwa akiulizwa anakataa katakata. Ila baada ya pale mimi nilifuatilia lile swala. Baada ya kulifuatilia gundua kwamba Sandra ana mahusiano na Kennedy. Ndiyo baba.
Ana mahusiano na Kennedy?
Ndiyo baba, Kennedy. Kiukweli mimi hili jambo linaniumiza sana. Yaani linaniuma sana ndani ya moyo wangu. Sijapenda kabisa anachokifanya Sandra na yule Kennedy, kwa sababu yule mtu mwenyewe anaonekana ni mtu ambaye asieleweka, ni muhuni, malaya, hajatulia baba. Mwisho wa siku anaweza akampa mimba, akamtelekeza, akamkimbia. Shida tukaanza kupata sisi wenyewe hapa na nyewe wazazi wangu.
Kwani Kennedy ni nani?
Baba. Humjui Kennedy? Mtoto wa Mzee Yusufu, marehemu Mzee Yusufu, hapo mtaa wa pili.
Yule mama yake ni mjane, yuko bondeni pale.
Ndiyo.
Ndo ana mahusiano na dada yako. Mimi huyo kijana kuna siku moja nilimkuta anaongea na mama yako. Inakuja hiyo picha Hapa hapa.
Hapa nyumbani.
Mara ya pili kanikuta hapa nje. Nasoma kitabu najikumbusha. Lakini mara ya pili alikuja kanikuta hapo nje nasoma kitabu. Lakini kajitambulisha kwamba yeye ni mchumba Mariamu, rafiki yake na Sandra. Jinsi nilivyomuona na hayo unaniambia, picha sasa inakuja.
Na baba, swala lingine kama hujui, hata huyo mama yuko nyuma mgongo wa dada Sandra, anajua kila kitu ambacho kinachoendelea baina ya Sandra na Kennedy.
Mama yako
Ndiyo
anajua mahusiano haya, anayajua.
anayajua, ila anakuficha.
Mungu wangu,
Laiti kama sio kuwajali nyie wazazi wangu, wewe baba na mama yangu, kiukweli mimi saa hizi hapa msingekuwa mnaniona, ningekuwa nazungumzia jela.
Sitaki hilo. Mimi namngoja mama yako arudi.
Mimi nitalifuatilia hili jambo mpaka nihakikishe nalimaliza mimi mwenyewe. Mimi nitalimaliza mwenyewe, unanifahamu mimi ukorofi wangu.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa.
Asante sana. Basi mimi nafikiri nenda kaendelea na shughuli zako.
Ah, sawa.
Asante. Kikao hiki kinakuhusu wewe. Maneno niliyasikia yote na kuambiwa kuhusu mahusiano yako wewe na mtoto wa marehemu Yusufu yamesababisha mimi kuninyima usingizi kwa ajili yako. Sijalala hata kidogo. Sasa nataka useme ukweli mbele ya kaka yako huyu. Mahusiano yako wewe na mtoto wa marehemu Yusufu yakoje hapa? Hebu ongea, ongea mbele yangu.
Nisamee baba.
Tena nataka uongee kwa sauti nisikie, usinong'one. Nitakuvuruga, nitakupasua. Kaburi lako litakuwa hapa hapa. Mbwa wewe. Ongea.
Kweli baba, acha niwe muwazi. Mimi najua taarifa hizi kakuletea kaka Jafari. Ni kweli mimi nina mahusiano na mchumba.
Eh? Unasema?
Nina mahusiano.
We,
My lover, wewe ndo chaguo langu. My lover, chaguo langu la moyo, nitakupenda daima.